Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe kwanza kupata stories na matukio mengi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa zile timu kubwa mbili ambazo zinategemewa, lakini pia vile vile zinatazamwa sana. Nazungumzia Simba na Yanga, mwishowe zimeweza kufanikiwa kutinga fainali katika mchezo wa Mapinduzi Cup ambapo Simba walikutana dhidi ya Namungo na wakashinda kwa magoli 2-1, huko timu ya Yanga walikutana na mahasimu wao Azam ambapo mchezo ulimalizika kwa 1-1 na kwenda katika hatua ya matuta ambapo timu ya Yanga kwenye matuta walifanikiwa kushinda kwa mikwaju 5-4 ambao walipiga wenzao Azam. Natumaini kwamba katika mchezo huu ambao utachezeka kwa siku ya Jumatano ambapo itakuwa ni siku ya tarehe 13 utakuwa ni mchezo ambao wa kiaina yake. Kila mtu atakuwa anatamani kuiona hii Kariakoo Derby itapokuwa na ukubwa au itapokuwa na matokeo. Matumaini makubwa ya mashabiki katika klabu zote mbili ni kwamba iwe Yanga au Simba, lazima mmoja aonyeshe kwamba ni mbabe. Mchezo wa mwisho ambao walikutana Simba na Yanga walitoka kwa kutoka suluhu ya 1-1, lakini pia vile vile mchezo wa nyuma kabisa ambao walicheza hawa Simba waliweza kumwadhibu Yanga kwa magoli 4-1. Wengi ambao wanatamani kuuona huu mchezo, je, yale magoli yanaweza kujirudia au huu mchezo Yanga wanaweza kurudisha heshima yao ile ambayo waliipoteza dhidi ya Simba ambapo walifungwa goli 4-1. Mimi nakukumbusha tena na tena, wakati ni wako wewe, ubashiri wako unadhani ni nani ambaye anaweza kutoka bingwa katika gemu hii? Nakukumbusha usiache kusubscribe, like na kucomment ili uwe kwanza kupata stories na habari nyingi kutoka Gen X.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.